Bwana mfuatiliaji wa TRM Media, ni siku nyingine tena tunaye mama yetu hapa ama dada yetu ambaye amepata changamoto kidogo ya kifamilia kutokana na kupotelewa kwa binti yake ambaye hakuwa mikononi mwake, alikuwa akiishi na baba mzazi. Maana yake mama huyu na mumewe wametengana, hivyo akafika hapa The Lane Media ili kuweza kutuelezea na akihitaji zaidi sapoti yenu wa Tanzania ambao mnaendelea kufuatilia The Lane Media. Tamani tufahamu, tuzungumze naye atuelezee kiundani zaidi kile ambacho anahitaji kutuambia kuhusiana na hicho ambacho kimetokea. Na ndogo, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwanza asalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Kwa majina naitwa Mayasa Enzi Faki.
Ni mwenyeji wa wapi?
Ni mzaliwa wa Tanga ila kwa sasa naishi Buza. Nimeolewa. Mtoto wangu amepotea tangu mwezi wa 5 tarehe 16. Alikuwa anaishi Kigogo na babake mzazi na mamake mdogo ambaye ni mamake wa kufikia. Mazingira alioondoka, nilipigiwa simu mwezi wa 5 siku ya tarehe 17 na babake asubuhi, akaniuliza Asha amekuja huko? Nikamwambia hapana, hajaja, kwa sababu huwa ana taratibu, akitaka kuja ananipigia simu, mama nakuja, au kama kuna tatizo ananipigia simu, ananiambia mama na changamoto 1 2 3, kama ni hela namtumia. Kwa hiyo nikamwambia hapana, huko hajaja. Akaniambia basi ameondoka tangu jana, ameenda wapi hatujui. Tukakaa siku ya 3, ya 4, ya 5. Mimi nikabidi nikamwambia basi nenda polisi karipoti, kwa sababu leo siku ya 5 hatujui uko wapi, siku zinazidi kwenda, alafu isitoshe ni mwanafunzi. Akasema sawa, akaenda polisi akapewa RB, akaambiwa basi mtakapompata mtakuja naye hapa, kwa sababu hatuwezi kufungua kesi ikiwa mlengwa hatujampata. Akasema sawa. Mimi nikabidi niende shule. Nikaenda shule nikaonana na mwalimu mkuu nikamuelezea, basi nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani naona tena siku zinazidi kwenda. Hapana, akasema kama mzazi siwezi nikakaa nikala na shiba, binti yangu sijui yuko wapi. Nikarudi tena shule. Maana mama yake nikimuuliza vipi huko, anasema si hatuna habari yoyote, kutokana alikuwa Asha marafiki zake wengi ni anaosoma nao shule, huku mtaani marafiki hana. Kwa hiyo ikabidi mimi nirudi shule. Nikaenda nikamuelezea mwalimu mkuu, ikabidi waitwe marafiki zake. Wakaitwa marafiki zake watano pale. Wakawahojiwa mmoja mmoja, mnamfahamu Asha ni nani? Ni rafiki yetu. Haya, mtuambie kwa sababu mwenzenu hayupo sasa wiki hii ya pili, mmemwona mamake anavyopata tabu? Wakasema eh. Haya, mmemwona wapi? Mmoja ndo akasema kuna siku mimi nilimuona usiku kwenye banda la chipsi nikamuita, lakini akanikimbia. Kwa hiyo tunafanyaje kumpata Asha kwa sababu mama yake hana njia kumpata na nyinyi ndo marafiki. Tunafanyaje? Wakasema basi atuachie namba mama yake, tutakapompata au tutakapomuona tutampigia simu. Mwalimu akaniambia umewasikia marafiki zake? Mimi nikaondoka. Basi tangu siku ile pale sikupigiwa tena simu kuambiwa chochote na wanafunzi, na mwalimu naye akasema huku sisi wanafunzi tumewauliza lakini hawakutuambia, yani hawajatoa situation yoyote, yani kusema labda kuna sehemu wamemuona au vipi, hawajasema chochote.
Huyo mwanao mwenyewe yuko na umri gani?
Ana miaka 15.
15.
Nimemzaa 2011.
Na baba yake mpaka sasa hivi amechukua hatua gani ukiachana na ile ambayo alikwambia atashughulikia kufuatilia?
Babake hajachukua hatua yoyote. Yaani alivyoenda kituo cha polisi akapewa RB, na basi siku za mwanzoni mwanzoni ndio tulikuwa tunafuatilia fuatilia kwa watu wake wa karibu, wanaume ambao wanafahamiana nao, basi ikawa ndio imeisha hivyo. Hajafuatilia tena. Mimi nikampigia simu nikamwambia mwenzangu umefikia wapi? Akaniambia bwana mimi usinisumbue. Mimi kwanza na watoto wengine wapo wale pale, alafu mimi nina majukumu. Siwezi nikaacha kazi nikamhangaikia mtu mmoja, atajua mwenyewe, atarudi. Mimi kile kitendo kimeniumiza sana kama mzazi. Nilijisikia vibaya.
Unahangaika mwenyewe, pengine ndugu za upande wa mume wako, labda pengine mashangazi, mawifi zako wanakusapoti vipi kuhakikisha unampata binti yako?
Kwa upande wa mashangazi hakuna msaada wowote. Yaani labda upande wa bibi zake ndo juzi wamenipigia simu hivi juzi.
Namba ngeni. Akasema si bibi zake Asha, haya umefikia wapi? Nikaambia mimi nikawa tu nalia najisikia vibaya. Nikasema kimya mpaka dakika hii nimehangaika kiupande wangu lakini kimya. Wakasema basi ngoja na sisi tuangalie upande wa pili tujue shida ni nini. Umenielewa? Ndio hivyo ikawa imeishia hivyo. Lakini upande wa shangazi zake hakuna shangazi yake hata mmoja alionipigia simu. Zaidi
Huo upande wa pili ni upi ambao sema angalia wajue shida ni nini?
bibi yani huyu mwanaume ambaye nilozaa naye mama yake mzazi ambao watoto wangu ni bibi yao alishafariki. Kwa hiyo wapo dada zake. Kwa hiyo ni bibi zake wakubwa na wadogo ndo walionipigia simu wakaniuliza hivyo. Lakini mashangazi zake ambao wamezaliwa na baba yake hakuna hata mmoja alionipigia simu. Si huyo mkubwa, si huyo mwingine anakaa Mbezi, hakuna alionipigia zaidi ya shemeji ndo alikuwa kidogo anaonyesha ushirikiano, ananipigia, "Umefikia wapi?" Yani naulizwa mimi, umefikia wapi? Yani naulizwa mimi kwa sababu mimi ndo mzazi wa kike, mimi ndo inaniuma. Yani naulizwa mimi umefikia wapi? Kwa hiyo naweza nikasema yani upande wa mwenzangu yeye kama yeye, kwa sababu baba ndo mwenye uchungu ukiachana na watu wote, lakini baba hayuko serious na hili swala.
Pengine labda wewe jinsi ulivyokuwa unamuona binti yako alivyokuwa anasoma, maana umesema ni mwanafunzi, mwenendo wake unahisi labda hiki kilichotokea ni nini? Amepotea ama pengine umri wake unaweza labda akawa ameingia kwenye makundi yamemshawishi huko ameenda kuchukuliwa kukaa na mtu huko, kulingana jinsi ulivyokuwa unamfahamu wewe.
Siwezi kujua kwa sababu yule ni mtoto wa kike. Eji alofikia ni mambo ni mengi. Mi siwezi kujua kwa sababu hata shule marafiki zake wanavyosema Asha hakuwa nayo mambo ya ovyo ovyo, mambo ya ajabu ajabu hayo hakuwa nayo. Hata wanasema kabisa Asha alikuwa ndo mwandikaji mzuri shule, kwenye ubao nini darasani, yani alikuwa yeye ndo mwandikaji mzuri. Kwa sasa siwezi kujua kwa sababu wale watoto mimi sikai nao, wako wawili yeye na mdogo wake. Mimi sikai nao, kwa hiyo sijui.
Umeeleza kwamba kuna marafiki zako walimuona kwenye banda la chips. Uliwahi kufika pale kwenye maeneo yalioonekana labda kujaribu kufanya uchunguzi zaidi?
Nilienda nikaonyesha namba ya simu, wakasema huyu binti si tulishai kumuona lakini hatukumuona tena. Na kuna mwanafunzi mwenzake mwingine pia niliambiwa alisema amemuona Magomeni. Lakini sasa nikashangaa huyu aliyosema kamuona Magomeni anajua kabisa kama yule anatafutwa, mbona kutoa taarifa? Basi yani imekuwa ndo imeishia hivyo tu, yani sipati mwongozo ule wa kusema bwana tumemwona sehemu fulani mama Asha njoo. Yani hamna, yani nasikia tu juu juu, yani mimi sijamuona na sina uhakika pia kama ni kweli au la.
Basi tungeomba utoe namba za simu kwa watazamaji ili kama ataonekana basi aweze kupigia simu.
Namba zangu za simu ni 0716 16 90 22, 0716 16 90 22. Voda 0753 52 52 86 69, 0753 52 86 69.
Okay, pole sana na tunaamini kwamba Mungu atasaidia utampata.
Amina, inshallah atakapomuona popote, kwa sababu siku zinazidi kwenda, kila mtu anaongea la kwake. Wengine wanasema huyu atakuwa yuko kwa mwanaume, lakini sasa mimi kama mzazi najisikia vibaya. Hata kama yuko kwa mwanaume, basi pia mtu ujue huyu mtu yuko kwa mwanaume. Unaweza ukasema yuko kwa mwanaume, kumbe hayupo kwa mwanaume, mwezi sasa huu wa pili, afu yule ni mwanafunzi anasoma. Kwa hiyo yani inaumiza.
Pole sana.
Asante.